A little bit of what has happened before. 2013, Uhuru went out of his way na akamchukua Ruto kama his running mate. Na Jubilee took a slogan ya kusema tuko pamoja. 2017, again, it was Ruto again, running mate wa Uhuru. Jubilee put parties together na tukachukua slogan ya kusema mbele pamoja. 2018, Uhuru goes out of his way, gets the late Raila Amolo Odinga, and they have a great handshake. In the same spirit of twende mbele pamoja kama Kenya. But immediately after that, after the 2022 elections, what do we see? An onslaught on Jubilee, an onslaught on Uhuru's family, vita baada ya vita, watu wanatamani nyama ya kondoo yake. That was uttered. Na kuna mwanasiasa tuliona pale akisema lolote. Na instead of the people in power addressing the issues that were being raised by Kenyans, Uhuru, Uhuru, nyenye nyenye, Uhuru. What I think we should be looking forward to is an exit plan kutoka kwa William Samoei Ruto. Kenya, I drove yesterday to Nyeri. I was trying to attend a burial. Watoto nilikuta wameweka mawe pale barabarani, 14, 16 year olds, wanakuita kuja. All they are looking for is 100 shillings, 200 shillings, and they let you pass. One, that is very scary. Why are they not in school? Two, that level of trying to recruit people, kwa sababu hiyo ni serikali ina recruit watoto wetu kwa crimes. You cannot allow that to happen. When you have those kind of young people on, it doesn't scare me because they look like criminal. It worries me as a father or a grandfather of what is happening to our young people. Na baada ya jioni kuangalia, naona Murkomen anasema ati hii magari ilikuwa ya watu wengine. Ati we in the Mount Kenya region, we have been here before. Hakuna mtu atatisha sisi. We want to live together. Mambo ya kustua mtu ya kwamba unafikiria utaenda popote, hakuna pahali tunaenda. Hayo ni mambo ambayo hautayaona na sisi tena. Hii ni kujificha. Na Wakenya wajue tumekuwa hapa before. What is scaring these guys? They have a finance bill that Kenyans must reject. Hiyo finance bill ndio inakuja kuua sisi kabisa. Hawataki tuseme ya kwamba ndege ambayo Ruto ametembelea kule, sijui alikuwa pande gani? Hata sijui hiyo Kenya inasemwa namna gani jina yake. Kule alikuwa a jet that they are paying 5 million shillings an hour. Sasa fanya hesabu kuanzia siku alitoka hapa na siku atarudi, ile pesa ambayo imetumika. Those are the issues we want to address. And finally, the joblessness level in this country. Stop hiding. Don't look for things kufunga Wakenya macho. Shida tunajua ziko na Wakenya wanazijua. Wao wenyewe ndio wanasema. Sisi wenyewe ni kupatiana uongozi kwa hayo mambo. Asanteni sana. Meache hii na Deputy Party Leader, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i.
Thank you very much. I'm certainly not good at this. You know, I have kept hoping that I will see an end to, you know, what I normally call very nonsensical conversations in the public space. We are in a crisis. And then let me be very frank about this. As someone who has